Dunia hizi mbili zilikutanaje, Halima Kopwe na Michael Williams? Halima alinitafuta baada alivyoshiriki Miss, nadhani ilikuwa ni Central Zone, akawa mshindi wa pili. Alikuja kwangu kushona gauni la ubunifu, yale mavazi ya ubunifu ya kupita kwenye vazi la ubunifu. Alipofika nikamuuliza, kwani Miss Tanzania gauni la usiku anakushonea nani? By then nilikuwa nafanya hizi designs ambazo ni kama they're wild, not really, they're just dramatic. Kwa many people would prefer mimi kama designer wake kwenye mavazi kama hayo ya ubunifu au kitu tu dramatic and weird. But nilikuwa najaribu kutransition from that market na kuingia kwenye soko ambalo liko more commercial na more access, yani ambao what works in the market at the moment. Kwa hiyo alivyokuja akaniambia like, so nilivyomuuliza, alinitafuta akaniambia nimeelekezwa kwako, nataka unidesignie vazi langu la ubunifu. Nikamwambia okay, nani anakutengenezea gauni lako la usiku? Akasema basi utanitengenezea naye na gauni la usiku. So eventually we sat down tukaanza kudesign gauni yake ya Miss Tanzania by then, and we dished around a few ideas, tukakubaliana we go with red and silver because she likes red, but she also wanted something glimmer, ndo ni kama ile gauni mlioiona aliyovaa kwenye finali ya Miss Tanzania. Hiyo pia nilimtengenezea from that. So from there on tukawa tumeestablish a working relationship. Kwa we worked through her entire reign mpaka siku anavua taji akamkabidhi Tracy, na Tracy nilikuwa nishaanza kufanya naye kazi alivyokuwa anashiriki Miss Higher Learning. So na yeye nikawa bahati nzuri nikawa nimemvalisha siku anashinda Miss Tanzania, kwa hiyo nikawa nimemvalisha Miss Tanzania aliyepita na Miss Tanzania wa sasa hivi. So baada ya kumvalisha Tracy taji tukaanza maandalizi ya Miss World. Kwa tukakaa chini tukaanza kuangalia fabrics, rangi. Sasa the thing about Halima, hapendagi vitu ambavyo vimepoa, anapenda vitu ambavyo vina pop. Ndio maana hata kwenye red alitaka a pop of silver kwenye final gown yake ya Miss Tanzania. Kwa we sat down, we imported some several fabrics. Nadhani alikuwa na madesigner kama watatu au wanne ambao walikuwa wanamtengenezea gauni la usiku. Kwa alisema gauni litakalopita ndo atakalovaa kwenye usiku wa Miss World. Kwa hiyo tukashona magauni, akaniletea fabric, avolta fabric. Sasa fabric alioniletea mimi ilikuwa ni ya kijani, and I know hapendi nguo ya kijani, yani zile dim colors. So the reason ni, the only question niliyokuwa nayo in my mind is like, how do I make this fabric shine? So nikajaribu kuweka kwenye nudes, kwenye shades of green, lakini hai pop. So at the end of the day nilivyoweka kwenye white, nikamwambia hebu njoo uone hichi kitu, it's different but we might have something. Kwa alivyokuja, tukaweka, akaiona mwenyewe akaridhia. And uzuri nimepost the whole creative process ya gauni yake kwenye my page. Kwa ukienda pale utaona mwenyewe anaangalia the fabric, anaridhia. So we started our fittings. Making of the gown ilichukua kama miezi 4 kama sikosei, yeah, because there were a lot of changes, adjustments here and there. Completing it ilikuwa kwa yani lengo ilikuwa iishe mwishoni. Kuna some part we wanted more drama, lakini tukaamua kupunguza because it's Miss World. Miss World wanapenda tu an elegant gown. Mdada, then let the beauty and the brain speak for herself. Kwa I tried to play with the attributes anazotaka Miss World na like that. Kwa hiyo at the end of the day that's what we had. Na it was at the end of the day kila mtu aliridhika, maana alipitisha National Director of Miss Tanzania Basila Mwanukuzi na komiti yake na watu wa Halima na familia, they all walipitisha kwamba hii gauni ndio ivaliwe Miss World, maana zingine zilikuwepo pale pia, lakini I wasn't sure kama itavaliwa. Kwa hiyo at the end of the day I was like, wow, she's, as long as ana represent Tanzania, that's all I'll still give her my whole support. Kwa hiyo yeah, so eventually ndo ikapita, ndo gauni mlioiona pale ya kijani, and she wore it very well, and I'm super proud of her for making it to the top 40. Maana we have not placed in Miss World tangia 2005 since Nancy Sumari, so that's something to celebrate. The fact kwamba ameingia top 10 ya Beauty with Purpose, which is like the most important segment of the Miss World competition. How was it working with Halima? Creative process. With Halima, she's somebody ambao atakuja with her own idea, like this is what I want, but do it your way.
Kwa that's how we worked with her through the whole thing, kwamba nataka kitu kama hichi, lakini do it in a Michael Williams way, like have creative freedom. Kama kuna kitu chochote you consult me. So it wasn't that hard. Na Halima ni mtu ambaye she's very open, and kama kitu hajakipenda atakwambia hapo hapo, like, what can you do to make this better, what can you do to add this, like that. Kwa hiyo yeah, it was a very smooth working process, and at the end of the day we created some chemistry which made it a little bit easier working together. Kwa hiyo it wasn't that challenging. For the grand finale, I chose green because I was presented with several colors. I chose green because I liked the fact kwamba it had a lot of glitter. I wanted to add a lot of glitter on the green. Like, it's something that she has never worn. It's a color ambayo sidhani kama alifikiria kuivaa Miss World. Maana immediately alivyoshinda Miss Tanzania, tulianza kuongelea gauni ya Miss World. Now, the only colors we thought about were blue, sky blue and blush pink. So in my mind ilikuwa ni hivyo siku zote, lakini eventually we chose green, and I feel ye mwenyewe when she tried on the first time the dress was like, I never thought in my life I'll be walking the stage with this gown with a green colored dress. But what people don't know is that we were supposed to make another dress in light sky blue, one of her, iwe tena one of her evening gowns. Kwa hiyo nimetengenezea gauni mbili za evening gowns, lakini due to time na the commitment niliyokuwa nayo kwenye hii gauni ya Miss hii ya kijani, sikuweza kutengeneza ile gauni ya pili. Kwa hiyo akaniambia tu nguvu zote ongeza kwenye hii gauni hii ya kijani, maana ilichukua miezi kama 4 kuitengeneza. Nguo iliyokuwa ina muhimu sana ni hiyo gauni ya usiku. Kwa hiyo ndio nguo ilikuwa kwanza kutengenezwa, lakini hizi zingine hazikuchukua muda, maana zilikuwa ni nguo za kawaida tu anazozivaa kambini. Kwa hiyo wardrobe yake yote tuseme ili span tu across na zenyewe zinaenda ndani ya mumo miezi 4. Kwa alikuwa akija kujaribu gauni yake ya usiku, anajaribu gauni moja ambayo iko tayari, gauni mbili, like that. Kwa hiyo mwisho wa siku alipokuja kuchukua gauni lake la usiku akazichukua zote. Kwa hiyo it was probably ni I would say 6 months tuseme, maana tumeanza immediately alivyovua taji la Miss Tanzania ndo tukaanza kutengeneza hizo nguo za Miss World. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza moja moja. Kwa hiyo alileta begi, nguo zingine zile za kawaida zinashonwa zinawekwa kwenye begi ambazo mostly hajazivaa. Nadhani walijua Miss World kambi ni wiki moja, wiki inakuwaga mwezi nadhani, lakini this time ilikuwa wiki 3 kama sikosei. Kwangu mimi ni it's a dream come true. Maana mimi passion yangu ya kuwa fashion designer iliamka baada ya kuwa naangalia mashindano ya Miss Tanzania 2001. I remember my dad alikuwa anataka kuangalia mpira, me and my mom tunataka kuangalia Miss, I think something like that. Au my mom alikuwa anang'ang'ania sana kuangalia ma Miss, me na my dad tulikuwa tunataka kuangalia mpira. But at the end of the day somehow something my mom won, tukajikuta familia nzima tunaangalia Miss Tanzania, finali za Miss Tanzania. Nadhani ilikuwa England inacheza by then, David Beckham, maana I was a big fan of David Beckham growing up. Kwa hiyo so pale kumuona Halima kwanza alivyoshinda Miss Tanzania in my dress, alafu akaenda tena Miss World akafanya very well, very good in my dress. To me it feels like a dream come true. So I really dreamed after that. I really wanted to work so bad with Miss Tanzania. Kwa hiyo it's a dream come true, and it's overwhelming and exciting. It's just I have no words. I just feel so so good and so happy, and najiona mwepesi kwa sababu nimetimiza kitu nilichokuwa ninatamani kukitimiza kwa muda mrefu katika maisha yangu. Apart from Halima, mtu mwingine ningependa, maana I've worked with several celebrities tayari, kwa labda niongelee ambao sijawahi kuwavalisha, ambao natamani kuwavalisha. I would love to dress Zailisa, ana mwili mzuri, ana mwonekano mzuri. I would love to dress Wema Sepetu. I know that sounds like a cliche because it's like every designer anataka kumvalisha Wema, but I feel like she's one of the most popular Miss Tanzanias to ever exist, and she has her own legacy, it's in her own lane. Kwa to me, ni yule mtu ambaye ningetamani kumvalisha na At one point, and I even have several ideas I can put her in already, lakini ndo ikitokea our path zikicross at some point, it will also be a dream come true to dress Wema Sepetu. I'd also love to dress Vanessa Mdee. I just feel like those are the type of women that I would love to work with. Yeah. Ni swali la kichokozi but lina uhalisia ndani yake. Of course kuna zile milestones ambazo tumeziwekea kwenye maisha kila siku kwamba nikifika hatua hii vitu fulani vitabidi vibadilike, na mimi nimefikia milestone ambayo nilikuwa nimejiwekea muda mrefu. Kwa sio tu mambo ya pricing yatabadilika, but everything the way I handle vitabadilika. Yes, of course na prices zitabadilika, japo sio sana za kuwakimbiza, lakini yes, zitabadilika. So a lot of things are gonna change from now on, including the price, but not so much. Ushauri ambao naweza nikawapa vijana wenye ndoto kama zangu is that dare to be different. Usiogope kufanya kitu ambacho kiko tofauti na kitu ambacho kinapendwa au kinathaminiwa au kinaabudiwa kwenye industry. Dare to be different. Usiogope. The only way you're gonna stand out, the only way you're gonna have people look your direction is when you're different. Break boundaries and achana na zile stereotypes ambazo kwamba ukifanya kazi na mamisi, mamisi hawana hela. No, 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 no. Au labda usifanye kazi, usitengeneze nguo za drama, sijui nini. No, the only way you're gonna have, do what feels right for you. That's what I'm saying. And usifanye vitu kwamba unafanya kitu kwa sababu kwa ajili ya pesa. Yes, money is a factor, we have to pay bills, but do it with passion. Go after the money, but go with passion. Go after the money, but go with passion. That's all I can say. Maana vijana wengi siku hizi wanaingia kwenye fashion nadhani kwa sababu ile kitu kwamba kuna hela, kuna, and it feels like ni easy money like that, lakini ndio maana unakuta so just unakuta yani vitu vingi vinafananiana kwenye pages za madesigner, unakuta nguo ni like that, nguo zinafanana and vitu kama hivyo. So that's all I can say kwamba dare to be different, usiogope, be legit, yani be genuine, be different, go after your dreams fiercely and not worrying about anything else. Otherwise utabaki, you'll be within the, vile vile, like there won't be any involvement. Dare to be different, be innovative, be creative, be daring, be bold. Get yourself out there, and you don't actually have to get yourself out there physically, but you can let your work speak for yourself and people will still know who you are. And when your work have an identity, have your own aesthetic, such that when somebody spots a dress or something, they'll be like, okay, that's Flani, that's Flani. So that's all I can say for now. Lakini mwenyewe pia bado najifunza kila siku. Kwa the more I learn, the more wisdom I gain. Kwa for today I have shared that, lakini maybe in the future nitakuwa na ushauri mwingine like that. Asante sana AfroSwagga.